Pasipo kupoteza muda, tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13. Baada ya hapo tutasoma kitabu cha Galatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 19 mpaka wa 21. Mathayo 25. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano hao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitoe na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara akaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wala wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akisema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa. Galatia 5:19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Amen. Jana wakati wa jioni tuliangalia mtu mmoja ambaye alikuwa ni kipofu, alikuwa anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Tuliangalia habari hizo, lakini leo hii tutakwenda kuangalia hiki kitabu cha Mathayo sura ya 25 na kitabu cha Galatia sura ya 5. Nikianza na Mathayo sura ya 25, hapa Biblia inatuambia kwamba ndipo ufalme wa Mungu utakapofananishwa na wanawali 10. Yaani siku hizo ufalme wa mbinguni utafananishwa na wanawali 10. Nisikilize kwa makini. Hawa wanawali 10 waligawanyika katika makundi mawili. Biblia inaeleza ya kwamba kundi la tano ni wale watano ambao walikuwa ni wapumbavu. Biblia imewataja ni wapumbavu, lakini watano wengine Biblia inasema ya kwamba walikuwa ni wenye busara. Nataka nikuambie utofauti kati ya watu hawa makundi mawili. Biblia imeeleza ya kwamba upumbavu wa watu watano ni kwamba wakiwa wamejiandaa kwenda kumlaki bwana harusi, wao taa zao hazikuwa na mafuta, wala hawakuweza kuandaa mafuta ya akiba. Maana ilikuwa ya kwamba wakienda kule kumlaki bwana harusi, ilitakiwa taa zao ziwe na nuru, taa zao ziwake mwanga. Kwa hiyo wapumbavu taa zao hazikuwa na mafuta, wala hawakubeba mafuta ya akiba. Lakini Biblia takatifu inaeleza kwa habari ya watano wengine. Hawa watano wengine Biblia imewasifu, imesema ya kwamba hawa walikuwa ni wenye busara. Busara yao ilitokanaje? Biblia inaeleza ya kwamba wao taa zao zilikuwa na mafuta. Kwa nini? Kwa sababu walitambua, walijua kwamba itahitajika kuwe na mwanga katika lile hekalu au katika ile nyumba. Kwa hiyo walijiongeza, walitambua kwamba ni muhimu sana taa zetu ziweze kuwa na mafuta. Sikiliza nikwambie, Biblia inaeleza kinagaubaga walipofika kule, kwa bahati mbaya ama nzuri, bwana harusi yule alikawia kufika katika ile harusi, akakawia kufika. Biblia inaeleza kwamba baadaye wakapitiwa na usingizi, wale wanawali wote 10 wakapitiwa na usingizi. Walivyopitiwa wakalala wote. Walipolala, kwa bahati nzuri, Biblia inasema ya kwamba ilipofika majira ya saa 8 ya usiku kukawa na kelele nyingi. Hizo kelele zilikuwa za kuamsha, maana bwana harusi amekwisha kufika, bwana harusi amekwisha kuingia. Kwa hiyo ilitakiwa kwamba waziwashe taa zao, wawashe taa zao waweze kumwona bwana harusi. Lakini sharti ilikuwa ni kwamba kila mmoja lazima awe na taa yake, kila mmoja lazima awe na nuru. Sikiliza nikwambie, Biblia inaeleza kwamba wale wapumbavu pamoja na wenye busara wakazitengeneza taa zao. Baada ya kuzitengeneza, wale wenye wapumbavu, ilionekana ya kwamba taa zao haziwaki. Kwa nini haziwaki? Kwa sababu hazina nuru, hazina mafuta, hawana mafuta, taa zao haziwaki. Ikabidi waanze kuomba, wakasema, jamani, ninyi wenzetu watano, kwa sababu taa zenu zina mafuta, basi tunaomba mtugawie mafuta kidogo ili na sisi tuwashe taa zetu. Ninaomba uwe mvumilivu, unisikilize kwa makini, utaelewa nini maana ya maandiko haya, utaelewa nini maana ya maandiko haya na lengo la Yesu kueleza mfano alimaanisha nini, utaelewa. Tulia kwa makini. Biblia inasema wale watano wenye busara wakawajibu wakasema, jamani, samanini sana, hatutaweza kuwapatia mafuta kwa sababu mafuta ni kidogo, yanatutosheleza sisi wenyewe. Ilifaa ya kwamba na nini kabla ya haya mambo kutokea, mjiongeze, muwe na mafuta. Kwa hiyo akasema ni afadhali mshike njia muende kwa uzao, na mkishapata murudi tena muweze kumuona baba harusi, bwana harusi. Basi wakashika njia wale wapumbavu watano, wakaanza kwenda masokoni kutafuta mafuta ili waweze kuwa na nuru katika taa zao. Biblia inasema hivi, walipokuwa wakiendea njiani, bwana harusi akasema ya kwamba njooni kwangu ninyi ambao taa zenu zina mafuta. Halafu Biblia inasema mlango ukafungwa, mlango ukafungwa, mlango ukafungwa. Waliopona ni wale wenye busara ambao walijiandaa mapema kabla bwana harusi hajafika. Walikuwa ni wajanja, walijiandaa mapema kabla bwana harusi kuwasili. Biblia inasema ya kwamba wale wapumbavu waliporudi wakaona mlango umefungwa, mlango umefungwa. Wakaanza kubisha, wakaanza kubisha, wakimwita bwana harusi, bwana harusi, bwana harusi, tunaomba utufungulie, tufungulie mlango, tumerudi. Yule bwana harusi akawa jeuri, akawa mgumu, kwa sababu walijua ni wapumbavu, walishindwa kujiongeza mapema, walishindwa kujiandaa mapema, walifanya maandalizi kwa kuchelewa. Biblia inasema ya kwamba huyo bwana harusi akawaambia ya kwamba Ondokeni, mimi siwajui. Bwana harusi aliwakataa pale pale. Sasa endelea kutega sikio, ninakwenda kwenye kiini cha maana ya maandiko haya, cha maana ya maandiko haya. Lipo kusudi katika maisha yako, Yesu amelikusudia. Sikiliza nikwambie, kwa mfano huo ulikuwa ni mfano akiueleza bwana harusi, akiueleza Bwana Yesu kwa habari ya kuutaka ufalme wa mbinguni. Huo ulikuwa ni mfano aliyokuwa anautoa Yesu kwa kinywa chake mwenyewe, akieleza kwa habari ya ufalme wa mbinguni ambao mimi na wewe tunautazamia, ambapo ni kwamba Yesu amekaribia kurudi, Yesu amekaribia kurudi. Nisikie nikwambie, sikiliza kwa makini. Bwana harusi hapa katika huu mfano anamaanisha ni Yesu Kristo mwenyewe, alikuwa anajizungumzia Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe ni bwana harusi. Kwa nini alichagua hili neno bwana harusi? Kwa sababu bwana harusi huwa ni bosi, bwana harusi huwa ananyenyekea, bwana harusi huwa anasubiriwa aingie ili harusi ifanyike. Sikiliza nikwambie, na wanawali 10 ni wanadamu ambao ni mimi na wewe, wale wapumbavu, wale wapumbavu alikuwa anamaanisha ni mwanadamu yule ambaye hajamkiri Bwana Yesu, hajamkiri Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mahali pengine Biblia inasema ya kwamba mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Yule asemaye hakuna Mungu, neno linasema huyo ni mpumbavu, kwa sababu hajui hata siku atakayokufa. Na wale wenye busara, wale watu wenye busara na watakatifu wote waliomkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Biblia inaeleza kwa habari ya watu wa aina mbili walioko duniani, sio dunia ijayo, ni dunia hii hii, sio wakati mwingine, ni wakati huu huu. Biblia inaeleza kwa watu wanaoishi maisha ya aina mbili. Huyu mmoja amemkiri Yesu. Ukimkiri Yesu, Biblia inasema ya kwamba anakaa ndani yako. Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Ukiwa na Yesu ndani, maana yake una nuru. Yesu akikaa ndani, ukimwamini Yesu, maana yake una nuru. Siku Bwana ajapo unakwenda mbinguni, lakini usipomwamini Yesu, Biblia inakufananisha na mtu mpumbavu ambaye umeshindwa kujiandaa kwa safari ya kwenda mbinguni. Biblia inaeleza usipomkiri Yesu, uzima wa milele sahau. Jioni ya leo ipo neema ya Bwana, ipo neema ya Kristo iokoa wanadamu wote. Biblia inasema kwamba maana neema iokoa wanadamu wote imefunuliwa, yatufundisha kutenda mema. Haleluya, haleluya. Neema ya Yesu Kristo iko kwako jioni ya leo. Mkiri Yesu Kristo, usifananishe na wale watano ambao ni wapumbavu. Mwamini Yesu Kristo. Tumesoma katika kitabu cha Galatia ile sura ya 5 na ule mstari wa 19 mpaka 21. Paulo mtumishi wa Bwana aliyeifanya kazi kubwa ulimwenguni kwa wakati wake, alikuwa anawaandikia watu wa ulimwengu ule, aliwaandikia kwamba basi matendo ya mwili ni dhahiri, na ndio haya. Akaanza kuorodhesha matendo ya mwili, ambayo matendo ya mwili hayo wakati wote ni maovu. Mwili hauwezi kutenda mema, siku zote nawaza maovu. Matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: ufisadi, uasherati, wivu mbaya, hasira, matendo mabaya yote unayojua wewe, wizi na mambo yanayofanana hayo. Paulo alikuwa akieleza wakati huo kwamba watu wanaofanya mambo kama hayo Ninawakumbusha, ninawaambia ukweli kabisa. Paulo hakutaka kuficha ficha, maana akificha watu hawataelewa. Lazima watu waelewe, matendo mabaya yatakupeleka jehanamu, matendo mabaya yatakupeleka jehanamu. Ni heri leo ukaamua kuwa mwerevu kwa kumkiri Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha uchawi, mkimbilie Yesu, mwamini Yesu jioni ya leo. Acha uasherati, mkimbilie Yesu leo. Ukimwamini Yesu, matendo ya mwili hayana nafasi katika maisha yako. Wizi utakoma kwenye maisha yako. Sharti ni moja, umkiri Yesu, umwamini Yesu, mpokee Yesu. Nataka niseme nawe jioni ya leo, Yesu Kristo ni dawa ya dhambi. Hakuna awezaye kuiondoa dhambi tofauti na Yesu Kristo. Hakuna mwanadamu, hakuna mganga, hakuna msihiri, hakuna msoma nyota, hakuna mchungaji, hakuna askofu, hakuna shehe, hakuna padri anaweza kukuondolea dhambi. Yuko mtu mmoja anaishi mbinguni, huyo mtu mmoja anaitwa Yesu. Yesu Kristo anaweza kukuondolea dhambi. Yakiingia Yesu moyoni, hautakuwa na tamaa ya dhambi. Sharti ni moja, mwamini Yesu, mwamini Yesu baba, mwamini Yesu mama, mwamini Yesu. Haleluya! Aya mamata goto rabababakeri dagaba. Hakuna awezaye kuurithi ufalme wa mbinguni akiwa naishi katika matendo ya mwili. Hauwezi kuona ufalme wa Mungu hata kama ungekuwa ni maarufu kiasi gani, kama na matendo ya mwili huwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Dhambi ni chukizo mbele za Bwana. Dhambi itakuzuia usimwone Mungu. Maisha tunayoishi ni mafupi sana, yana kikomo kabisa. Nilikuambia siku ile ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi tena, hizo siku zimejaa tabu. Hata kama una elimu, yawezekana kuna tabu inakusumbua, yawezekana ni profesa lakini ukimwi inakusumbua. Dawa ni Yesu Kristo. Yawezekana wewe ni profesa au ni daktari katika kisomo, lakini uzinzi unakusumbua. Yawezekana wewe ni mwanajeshi, ni maarufu katika vita, lakini uzinzi unakusumbua. Kwa nini wewe unajiita mwanajeshi lakini uzinzi unakushinda? Dhambi ambayo haionekani kwa macho, kwa nini unashindwa? Mwamini Yesu Kristo. Kila mmoja siku ya mwisho atasimama kwenye kiti cha hukumu cha Mungu. Hakuna daktari, hakuna msomi, hakuna nani, hakuna kiongozi, hakuna mchungaji, hakuna nani. Siku ile inakuja, mhukumu ni yeye aliyekuumba wewe na vitu vyote vina uhai na vitu vinavyotisha na bahari na anga. Yeye aliumba maji ya juu, Mungu aliumba na maji ya chini, aliumba na anga unalotazama leo. Yesu huyo anakuita, mwamini wewe. Mwamini Yesu Kristo, mwamini Yesu Kristo ili usiende jehanamu. Kuna maisha mengine baada ya haya. Una heri wewe ulio ndani ya Yesu, una heri wewe ambaye umemkiri Bwana. Mwamini Yesu Kristo, usiamini dini, usiamini dhehebu. Nataka nikwambie, yawezekana wewe umekaa kwenye dini yako, umependezwa nayo, umeiona ni njema na unafurahia huko, lakini matendo yako bado ni mafu. Maovu yako yanakutenga na uso wa Mungu. Wewe unasema ninakaa kwenye kanisa zuri, kwenye kanisa zuri, kwenye dhehebu zuri, kwenye dini nzuri, na unafurahia hiyo, na ukiambiwa okoka unajigamba kabisa, unasema nimeokoka na mimi naenda mbinguni, ninasali pale. Unaonyesha dhehebu zuri, unataja jina kubwa ambayo dhehebu hilo ni kubwa sana au dogo, unataja sifa za hiyo dhehebu, Lakini nikwambie, mtangulize Yesu. Yesu akae ndani yako. Yesu akae kwenye kanisa. Yesu akae kwenye dhehebu. Yesu akae kwenye dini. Yesu akae kwenye majengo. Yesu anakaa ndani ya moyo wa mtu. Yesu Kristo anakaa kwenye ndani ya mtu, ndani ya moyo wa mtu. Mkiri Yesu leo. Cha ajabu ya kwamba unajivunia dhehebu lako, lakini dhambi imekushinda. Hakuna maana ya kuwa na dhehebu safi, hakuna maana ya kuwa na mchungaji mzuri ambaye ana title kubwa katika jamii. Unalingia huyo badala ya kumlingia Yesu. Jehanamu utakwenda, lakini leo hii neema ya wokovu ipo, neema ya wokovu imefunuliwa kwako. Mkiri Yesu Kristo, usikiri dhehebu, usikiri dini, mkiri Yesu Kristo leo. Twende mbinguni. Nataka nikuondolee mtazamo mbaya ulionao dhidi ya huyu Bwana Yesu. Nataka nikuondolee mtazamo mbaya ulionao dhidi ya huyu Yesu. Nataka nikwambie sifa za Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo yeye ni upendo. Shikilia hiyo kwenye maindi yako. Yesu Kristo ni upendo. Yesu Kristo ni Mwokozi. Yesu anakupenda hata ungekuwa na dhambi mia, hata kama ungelikuwa umeua, umefuga misukule, umeua wengi, umeloga wengi. Sikia habari njema, Yesu anakupenda. Ndio maana tunaziita habari njema. Oh, nazipenda habari njema. Oh, nazipenda habari njema. Habari njema, Yesu anaokoa. Habari njema, Yesu yuko tayari kukusamehe dhambi. Habari njema, Yesu yuko tayari kukuponya. Habari njema, Yesu yuko tayari kukuhurumia. Kwa nini unamkataa Yesu? Mkubali Yesu, mkubali Yesu akuokoe wewe na watoto wako. Watoto wako umewachoka, chanzo ni dhambi. Nilisema jana ya kwamba matatizo chanzo chake ni dhambi. Kwa sababu ya dhambi matatizo yameongezeka kwenye jamii. Hale hale haleluya. Yamakatalalelabasi irabababasatata. Yesu anakupenda. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize kwa makini. Nataka nikuongeze kitu kwenye mtazamo wako ulionao dhidi ya Yesu. Usiamini kitu kingine, mwamini Yesu Kristo peke yake. 100% za kumwamini awe Yesu Kristo. Usimwamini mganga. Mganga ni mwongo. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanaye mwanadamu kwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Mungu. Hata kama unasema nampenda Mungu, matendo yanaonyesha uko na Mungu au uko na shetani. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanaye mwanadamu kwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Mungu. Unapokutwa na shida, umekuwa mwepesi kwenda kwa mganga wa kienyeji ili kuondolea matatizo. Wonderfully enough, ajabu zaidi, umekwenda huko hadi kusaidia. Sikiliza nikwambie, unaweza ukabishana nami ukasema mbona lilitoka, lakini kwa nini tatizo lingine limekuja? Suluhisho la matatizo yote ni Yesu mwanaume. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwenzenu, nampenda Yesu, ninampenda Yesu. Nikisoma habari zake kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 8, Biblia inamweleza mwanamke mmoja ambaye yeye alikuwa amezini, na kwa kipindi kile ilikuwa ya kwamba akifumaniwa mtu anazini, sharti ni kwamba apigwe mawe mpaka kufa. Sasa siku moja Yesu Kristo alikuwa hekaluni akiwafundisha wanafunzi. Kwa ghafla wakamwendea waandishi na Mafarisayo katika ile hekalu, wakamleta mwanamke mmoja ambaye wamemfumania akizini. Jiulize swali pamoja na mimi, kama walimleta mwanamke tu na Wamesema wamemfumania, mwanaume yuko wapi ili naye wampige mawe? Mwanaume yuko wapi ili wampige mawe? Waandishi na Mafarisayo walikuwa ni wanafiki, walikuwa ni waovu, walikuwa wana biasness, walikuwa wana utengano, hawana kweli ndani yao. Walimleta mwanamke peke yake, mwanaume yuko wapi kama kweli mmemfumania? Sasa sikiliza nikwambie, walipompeleka kwa Bwana Yesu akiwa hekaluni anafundisha, wakamwambia, Bwana Mwalimu, huyu mwanamke tumemfumania akizini na mwanaume, na sheria ya Musa inasema ya kwamba watu wa aina hii sharti wapigwe mawe mpaka kufa. Bwana Yesu yeye alikuja kukomboa waliopotea, akawatega sana, akawaambia ya kwamba yeyote yule miongoni mwenu asiye na dhambi yeyote ile, naye wa kwanza kumpiga mawe. Ninaashumu wakati huo waandishi na Mafarisayo waliweka mikono hivi nyuma, ilikuwa ina mawe mengi na makubwa sana. Wanamsikiliza mwalimu akisema tu piga, waanze kushambulia mpaka afe. Wameweka mawe hivi nyuma. Yesu akasema, asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia mawe huyu. Wote dhamiri zao ziliwasuta, nafsi zao ziliwasuta, zikaanza kuwaambia, jana ulilala na binti fulani, jana wewe umeiba, jana wewe umeloga, jana wewe umeua. Wote wakakimbia. Biblia inasema tangu mzee hadi mdogo wakachapa raba, wakakimbia kwa sababu dhamiri zao zimesema nao ya kwamba hata mimi ni mwovu. Sasa Yesu akageuka kwa yule mwanamke akamwambia ya kwamba wale washitaki wako wamekwenda wapi? Yule mwanamke akasema wamekimbia wote, hajabaki hata mmoja. Bwana Yesu kwa kuwa ni mwenye huruma akasema ya kwamba na mimi sikuhukumu, kwa sababu wao wameshindwa kukuhukumu, na mimi sikuhukumu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba dhambi hizo zisikuogopeshe kumkimbilia Bwana. Dhambi ulizo nazo zisikufanya wewe ukaogopa kwenda kwa Yesu. Yesu anahitaji wenye dhambi ili awafanye watakatifu. Hata sisi tulikuwa ni waovu, tulipomkimbilia Yesu akatufanya watakatifu. Biblia inaniambia kwamba kama ungelisema moyoni mwako sina dhambi, wajidanganya nafsi yako, unajidanganya ukijisema ya kwamba mimi ni mtakatifu sina dhambi, wajidanganya nafsi yako. Biblia inasema ya kwamba na wamfanya Mungu kuwa muongo, usijihesabie haki, kimbilia kwa Yesu. Yule mwanamke hakukimbia, alipiga magoti pale pa Yesu, akakubali makosa yake, akakubali maovu yake, akasema ni kweli Bwana Yesu, nisiwe muongo, wewe ni Bwana wangu, wewe ndiye uliyeniumba. Ni kweli nimefanya hii kosa, lakini ninakuomba unirehemu asubuhi ya leo, unirehemu wakati huu. Bwana Yesu akasema hata mimi sikuhukumu wewe, umepona. Akamwambia usitende dhambi tena. Sikia nikwambie, yawezekana moyoni mwako unahesabu kwa vidole maovu uliyoyafanya yananuka, na dhamiri yako inakushuhudia kabisa ni mwovu sana. Biblia inaniambia kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya kwanza, ukisoma habari njema, Biblia inasema ya kwamba njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu atazisafisha zitakuwa nyeupe. Sikiliza lugha hii nzuri, elewa lugha hiyo, changamka wewe, elewa lugha hiyo, kimbilia fursa. Fursa ni Yesu, fursa ni Yesu. Yesu ni yote ndani ya yote, anaweza yote. Yeye ni Mwokozi, anaweza kurehemu, anaweza kuhurumia. Mwamini Yesu leo. Haleluya. Aya tala katala lele imama kara bashanda la baseke. Yesu ni mzuri, haleluya. Mwenzenu nina raha ndani ya Yesu, mwenzenu nina raha ndani ya Yesu. Siku zote nasema namba moja, raha namba moja, mimi ninakwenda mbinguni. Yesu hakuniokoa kwa hasara, Alisema kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 14, aliniambia Yesu, usifadhaike moyoni mwako, unamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama yasingalikuwepo ningaliwaambia. Oh, nampenda Yesu. Yesu ni mkweli siku zote, maana Yesu ni Mungu, ni Mungu mwenyewe, anayoyasema ni kweli, tena hadanganyi. Alisema ya kwamba yako makao tele mbinguni kwa Baba. Kwa kuwa unamwamini Mungu, niamini na mimi. Haya ni maneno ya Yesu. Leo nikwambie, unasema namwamini Mungu, lakini Yesu humwamini. Sikiliza nikwambie, ni hasara, ni hasara. Yesu alisema yeyote aliyeniona mimi amemwona Mungu, maana mimi na Baba tu moja. Kama namwamini Mungu, mwamini na Yesu Kristo. Yeye aliteseka msalabani kwa ajili ya maisha yako, alitununua wanadamu wote kwa bei ya gharama ambayo haiwezekani kuilinganisha na tajiri yeyote aliyeko duniani, aliyeko duniani. Tajiri yeyote unamfahamu, nambari 1 katika dunia nzima, hawezi kununua uzima wako. Uzima anaonunua Yesu. Yesu ndiye aliyenunua uzima peke yake, alitulipia gharama, aliaibika msalabani, aliteswa Yesu Kristo ili atununue mimi na wewe. Leo ukisikia habari zake unaona kama vile Yesu alikuja kucheza movie. Yesu hakuja kucheza movie, maana sio mchumi kama unavyojifikiria wewe. Yesu ana malengo makubwa. Malengo hayo ni kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Mwamini Yesu Kristo, yako maisha mengine baada ya haya. Iamini Injili, mwamini Yesu Kristo akomboa maisha yako. Pasipo Yesu Kristo hauna uzima wa milele. Leo hii una uhai. Hebu niambie, kama najua siku yako ya kufa, niambie leo, maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Haleluya! Biblia inaniambia Yesu Kristo ndiye njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba bila njia ya kwangu. Unalitumainia jina gani katika maisha yako? Ukweli ni huu ya kwamba kama ulitumaini jina la Yesu, hauna nafasi kwenye mji wa mbinguni, hauna nafasi kwenye mji wa mbinguni. Geuza ufahamu wako, geuza akili yako, mwamini Yesu Kristo. Unashangaa shangaa nini? Wai kwa Yesu Kristo. Wajanja tuko kwa Yesu, wajanja tuko kwa Yesu. Tunatambua ujanja, hatujachanganyikiwa, akili tunazo, ufahamu tunao, tunaongea vizuri, tunatembea kama wewe, akili tunazo, na sisi ni vijana kama wewe, sio wazee. Tunajua ujanja, ila tumechambua vizuri, tukaona ujanja wa duniani unaishia hapa hapa, lakini ujanja wa mbinguni tunaishi na Baba milele. Oh, tumeahidiwa uzima, oh, tumeahidiwa maisha ya milele. Haleluya, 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 haleluya. Mwamini Yesu babangu, mwamini Yesu mamangu, mwamini Yesu kakangu. Tunapita duniani, hata mimi ninayehubiri hapa sijui nitakufa lini, lakini mimi mwenzako sio mpumbavu kama wale wapumbavu hawakuwa na mafuta katika taa zao. Mwenzenu nimewahi, mwenzenu nimewahi. Ndiyo, ni kweli unaijua dunia vizuri, lakini mjue na Yesu zaidi. Haleluya! Siku moja kuna mchungaji fulani alikuwa anaeleza uzuri wa Yesu, akasema ya kwamba jamani, afadhali mimi nimeokolewa na Bwana, kwa sababu wakati niko duniani nilipoteza fedha zangu nyingi katika Tanzania hii, nimetembea kwa waganga wengi ili nipate mali, lakini haikuwezekana. Nakumbuka siku moja nilipewa sharti gumu sana, nikaambiwa ya kwamba chukua bakuli hili, sufuria hili na ukakinge maji kule. Kulikuwa ni mbali sana, na unapoenda kule hakikisha umevua nguo zako zote, usivae hata nguo ya ndani, uwe kama umetoka kuzaliwa, utembee mpaka kule ukachote maji. Ukisikia kelele usigeuke, wewe songa mbele. Ukifaulu huo mtihani, basi utakuwa tajiri. Basi akafanya hivyo. Oh. Namuonelea huruma sana.
Ila ana heri kwa sababu amemwamini Yesu, na leo hii ni mchungaji. Akatoka pata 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 pata, watu wanamcheka, hey, huyo huyo chizi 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 chizi. Akasema mimi nataka utajiri, kapara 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 kapara. Akafika kule akachota maji, akageuka, akarudi, akasema umeshinda. Lakini mali zake zilikuwa za muda mfupi. Baadaye akafirisika tena, akakaa akahuzunika, akasema dawa, ngoja nijaribu kwa Yesu, huyu wanayemtaja Yesu, labda huyu ataweza, kwa sababu mpaka wakati huu nimezunguka sana, nimekwenda Zanzibari, kote unakokujua wewe. Yeye anasema mimi nimefika mahali pengi pengi, kwenye waganga wakubwa wakubwa wale. Yeye amefika hadi Sumbawanga, ametembea sana, amepoteza mali nyingi, ngoja nijaribu kwa huyu Yesu. Alipojaribu kwa Yesu, Mungu akamwokoa, akampa raha. Na neno la Mungu linasema, onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Hakika akauona wema wa Bwana, akaona uzuri wa Yesu. Leo anafurahi, leo anafurahia wokovu na amemjua Yesu. Sasa amegundua ya kwamba kuna maisha mengine, nimeahidiwa uzima wa milele. Na wewe leo hii usimkatae Yesu, usimkatae Yesu. Nataka nikukumbushe kidogo, siku ya juzi tulisoma katika kile kitabu cha Luka sura ya 16 kuanzia mstari wa 19 mpaka wa 31, inaeleza kwa habari ya tajiri na maskini. Yule tajiri aliishi maisha ya kujisahau sana, lakini akaenda kuzimu. Alitamani sana awajulishe watu walioko duniani, maana amekwisha kufa. Akasema, Ibrahimu, ninaomba mtume basi Lazaro aende duniani akawapashe habari ndugu zangu watano kwa baba yangu na mama yangu, nao wasije wakaja huku, maana siwezi kurudi tena kule. Ibrahimu akasema ya kwamba wanao Musa na manabii, na wasikilize hao, wasipowasikiliza hao na wao watakuja. Sasa nataka nikukumbushe, usifikirie ya kwamba kuna malaika atakuja hadi ng'oo, atakuja sijui Mungu aje kuhubiria hadi ng'oo. Alishamtumaga Yesu. Anapokuja mara ya pili ni kuja kama bwana harusi, kuja kuwachukua. Biblia inasema ya kwamba walio watakatifu watamlaki Bwana hewani. Oh, naitamani siku hiyo, naitamani sana Bwana atakaporudi aikute imani kwangu. Naam, ataikuta na kwako aikute, kwa jina la Bwana aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Hale hale haleluya! Yesu ni mwema sana. Yesu ni mwema, ah, ni mwema, ah. Ah. Yesu ni mwema, ah, ni mwema, ah.
Mwema, ni mwema.
Ananipenda, ah, ah, ah.
Yesu ni mwema, ni mwema.
Yesu ni mwema, Atanirudia, oh, ni mwema, ah.
Yesu ni mwema, ni mwema, ni mwema, ni mwema.
Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, ah. Ameokoa maisha ya kwangu, oh.
Yesu ni mwema,
Ah, ni mwema, ananipenda, ah, ni mwema, ah.
Yesu ni mwema,
Ni mwema, anaokoa, ah, ni mwema,
Yesu ni mwema, ni mwema.
ni mwema, Oh, anaweza, oh, ni mwema.
Yesu ni mwema, ni mwema.
Ayelelele, haya ya la la la.
Amen.
Hale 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 haleluya. Naomba tusogee hapa, sogea hapa. Ukuu wako na uaminifu wako ndiyo sababu ya kukuabudu. Ina sababu mimi ya Bwana, Bwana wangu ninayo kubwa sababu
Nina sababu ya kukuabudu.
Kweli Baba, e Baba we Bwana,
Na uaminifu wako ndiyo sababu
Bwana wangu, e Bwana, mwambie Bwana Yesu kuu wako Bwana umepita wakubwa wote wa duniani.
uaminifu wako ndiyo sababu ya kukuabudu.
Tumalizie ukuu wako Yesu mwema, tunakupenda Baba.
Uaminifu
Bwana,
ndiyo sababu ya kukuabudu.
Naomba ufunike macho yako, funika radagabala lalabashina rabakapa ridadia dararabakanda rabashatata. Naomba ufunike macho yako, funika macho yako, funika macho yako. Yesu atarudi tena, amekaribia kurudi. Ninampenda Bwana Yesu, anao uzima kwa ajili ya maisha ya kwako. Kama hujaokoka, funika macho yako watu wote, managodololoboshalagabalia na makoria da bababa. Funika macho yako, halafu inamisha kichwa chako chini ya mama masata kara lelele masaka. Ninaiona nguvu ya Bwana mahali hapa. Eriabagadara mashata. Neema ya Bwana iko kwa ajili yako. Ina mandela godoro boshada la baka papa. Yuko tayari kukuokoa. Oh, ingia uzimani mwa Bwana. Oh, twende mbinguni mama, twende mbinguni baba yangu. Nandegeria dalabagaba. Oh, radalabakapata. Nashindwa kujizuia. Kama unasema Yesu okoa maisha yangu kama ulivyookoa yule mwanamke, inua mkono wako juu ukiwa umefunika macho yako. Oh, rabakata na masaka. Kama unasema na mimi nataka niokoke, nimwamini Yesu jioni ya leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, inuaga tu mkono juu, wala usione aibu. Kama unampenda Yesu, unataka ukabidhi maisha yako kwake, inua mkono wako juu. Yesu anakupenda sana, usiogope. Yesu anaweza mambo yote. Na kama uko nyuma basi sogea mbele kabisa, sogea mbele, sogea mbele. Yesu anakupenda, anakupenda sana.
Inua mkono wako, inua mkono wako. Hii ni saa muhimu kuliko saa yoyote. Mfano wa wanawali ni mfano halisi unaohusu maisha tuliyokuwa nayo. Kuna watu wameamua kuchagua upumbavu wa dunia hii, wameamua kuchagua zinaa ya dunia hii, wameamua kuchagua pombe za dunia hii, wameamua kuchagua sigara ya dunia hii, wameamua kuchagua matusi ya dunia hii, wameamua kuchagua maisha mabovu ya dunia hii. Na wale wenye akili ni watu ambao wameamua kufanya maamuzi ya kuenda mahali palipo salama. Kuokoka maana yake nini? Ni kutoka kwenye hatari kwenda sehemu salama, na sehemu salama ndiyo kwenye akili. Yesu anasema kwenye sura ya 7 ile ya Mathayo, anasema mtu aliyekuwa na akili anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Ule mwamba aliyokuwa anauzungumza ni Yesu mwenyewe. Inua mkono wako sasa mahali ulipo, unayemtaka Yesu, inua mkono wako mama, inua mkono wako. Muda uliopita tulikuwa tunahubiri kule, tulikuwa tunahubiri kule Tandahimba. Tumeona watu wanavyomkimbilia Yesu. Ndio maana mhubiri anasema, oh, injili haiko Dodoma tu. Ukikataa wewe, Watandahimba wataokoka. Ukikataa wewe, wa Morogoro wataokoka. Inua mkono wako sasa, inua mahali ulipo, na yule uliyeinua mkono wako, naomba upite mbele sasa. Nataka nikuombee, nataka nikuombee, nataka nikuombee. Sogea hapa mbele tu, nataka niombe pamoja na wewe. Sogea hapa, nataka niombe pamoja na wewe. Wewe ambaye umekuja hapa umeinua mkono, sogea hapa mbele, nataka niombe na wewe. Najua unayo nafasi nzuri, nataka niombe na wewe, nataka niombe na wewe. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili la muhimu, jambo la pili la muhimu. Kazi ya kwanza ya Yesu ilikuwa ni ya kuokoa.
Kazi ya pili ni kuwaweka huru watu kutoka katika vifungo. Hiyo ndio kazi ya pili, hiyo ndio kazi ya pili. Wewe ulioinua mkono, asante sana. Sogeni hapa mamangu na dada yangu, sogeni hapa, nataka niombe na nyinyi. Asanteni wahudumu, tusaidieni. Biblia anasema ni furaha mmoja, tunataka tuwatambue. Asante sana, asante sana, asante sana. Mmefanya maamuzi mazuri, mmefanya maamuzi mazuri, tena yenye nguvu, tena ya baraka. Kama kuna mtu mwingine tena, usisite, usisite, usisubiri mafuta kwenye taa yako yakaisha. Kazi ya pili ya Yesu ni kazi ya kuwaweka huru kutoka katika vifungo mbalimbali. Huenda una shida katika maisha yako, huenda una tatizo katika maisha yako, huenda una kilio kwenye maisha yako, huenda una msiba kwenye maisha yako. Bwana harusi yuko hapa, yuko hapa. Wewe unayetaka kuombewa, nataka tuombe na wewe jioni ya leo. Na kuanzia leo tunaanza maombi na maombezi kwenye mkutano wetu. Unahitaji kuponywa, inua mkono na wewe, tunataka tuombe na wewe. Huenda maisha yamekufadhaisha, huenda afya yako imekufadhaisha, huenda familia imekufadhaisha, huenda ndoa imekufadhaisha, huenda kuna jambo limekuumiza. Wewe unayetaka kuombewa, unataka Bwana aingilie kati kwenye maisha yako, wewe ni wa pili. Inua mkono wako sasa. Nataka na wewe niombe pamoja na wewe pia. Nataka niombe pamoja na wewe. Asante sana. Nataka niombe pamoja na wewe. Upo hapa, kuna jambo linakusumbua, huwezi hata kumweleza mchungaji, huwezi kumweleza askofu, huwezi kumweleza mhubiri, huwezi kumweleza mtu yoyote. Unataka Mungu aingilie kati, na wewe njoo, na wewe njoo. Jambo la tatu na watu watatu na wa mwisho ambao tutaomba na watu ambao wanahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yao, wanatamani nguvu ya kuendelea mbele katika maisha yao. Na wewe kama upo, nitaomba na wewe. Wewe ni maalum sana. Wengi wamepungukiwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Wagalatia aliyosoma wamefanya mambo ya mwili kwa sababu nguvu ya Roho haipo na nguvu ya mwili ipo. Haya, kama unahitaji Roho Mtakatifu, njoo na wewe hapa. Hao wapangie, nipangie nyuma hao. Hao ni special, hao ni special, hao ni special. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, wewe nipangie nyuma, nipangie nyuma. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Sante sana wahudumu, naomba sasa msimame mbele ya watu hawa wa nyuma. Hawa ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Hapa tunaenda kuomba kwa ajili ya wokovu na kufunguliwa. Naomba mliokuja wote hapa mbele, wote wote tu, wekeni mikono yenu kifuani, wekeni mikono yenu kifuani, weka mikono yako kifuani, usiogope, weka mkono wako kifuani, weka mkono wako kifuani. Sema maneno haya yatakusaidia. Sema, ee Yesu, ninakuja mbele zako,
Nakuja mbele zako, nimetambua
nimetambua wewe ndiye bwana harusi.
wewe ndiye bwana harusi.
Rudia tena, wewe ndiye bwana harusi
Wewe bwana harusi utakayekuja kuchukua
utakayekuja kuchukua wanawali, watu waliojikana. Na mimi nimetambua simo miongoni,
Mimi
leo ni miongoni, leo ni miongoni, leo ni miongoni mwana wai wenye akili.
simo miongoni, simo miongoni mwa wanawali wenye akili. Nimefanya mambo mengi ya kipumbavu, nimefanya mambo mengi ya kujuta, ya kukosea, lakini leo nimetambua ya kwamba akili inapatikana kwako.
Nimefanya mambo mengi ya kipumbavu, nimefanya mambo mengi ya kujuta, ya kukosea, nimetambua ya kwamba
Ninaamua kutubu, ninaamua kutubu.
naamua naamua kutubu.
Nisamehe dhambi zangu zote, nisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka.
Nisamehe dhambi zangu zote, nisamehe dhambi zangu
Kuanzia sasa nitakase, ingia ndani yangu, tengeneza maisha mapya, badili mfumo wangu, badili mfumo wangu na Geuza niwe kiumbe kipya.
kuanzia sasa nitakase, ingia ndani yangu, tengeneza mapya, badili mfumo wangu, badilisha mfumo wangu Na kugeuza Na kiumbe kipya.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha watu waendao mbinguni, watakaoshiriki, ambao watashiriki harusi yako.
Andika jina langu kwenye kitabu cha watu naoendea mbinguni, nao tushiriki, na wao tushiriki Harusi yako.
Ninaomba Bwana usiniache, na kuanzia sasa ninatangaza ushindi, ninautangaza ushindi, maisha mapya ya ushindi na ya kujaa neno la Mungu na Roho Mtakatifu, katika jina la Baba, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Naomba Bwana kuanzia sasa natangaza natangaza ushindi, maisha mapya ya ushindi ya kujaa neno la Na Roho Mtakatifu. Katika jina la Baba na Mwana Na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Makutano wote tumshangilie Bwana.